Dakika 90 zimetamatika kutokea pale nchini Cairo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanatupwa nje ya michuano hii ya African Football League. Niko na mchambuzi mahiri kweli kweli nchini Tanzania, Yusufu, tuzungumze mawili matatu. Nini amekiona katika mchezo ule? Yusuf, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko fresh eh?
Niko good.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameondoshwa katika michuano hii ya African Football League na Al Ahly kwa tofauti ya magoli ya ugenini. Kitathmini, kiuchambuzi zaidi, unazungumzaje mchezo wa leo?
Ya, nadhani ukija kwenye mchezo husika, kila timu ili approach za walimu wa timu zote mbili nadhani ndo zimekwenda kuamua mchezo, kwa sababu ukiangalia toka dakika ya kwanza inaanza Simba namna ambavyo walicheza kwa nidhamu kubwa sana hadi kutoka kipindi cha kwanza bila kufungana. Unajaribu kuangalia namna ambavyo wachezaji walijitahidi kutekeleza majukumu yao ndani ya uwanja. Wanajaribu kutengeneza nafasi, lakini yote kwa yote mechi ikaweza kuisha kwa 1-1. Kwa hiyo ukija kwenye matokeo tayari anamfavor Ahly kwa sababu aliweza kupata magoli mawili ugenini, na ni jambo ambalo bado linatuumiza Afrika kwa magoli ya ugenini. Huenda ingekuwa kwa wenzetu huko tayari ingekuwa ni penalty, angeenda penalty. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza tuwapongeze Simba namna ambavyo waliwaheshimu Ahly, lakini namna ambavyo Robertinho aliingia, ukiangalia mabadiliko ya kikosi na kile ambacho kilianza Dar es Salaam yalikuwa ni machache. Sadio Kanouté anaanza kwenye kiungo cha defensive, lakini John Bocco anaingia kwenye ile eneo la mwisho, kitu ambacho kwa mechi ya kwanza hakikuwepo. Ukiangalia mbinu ambayo aliingia nayo kwanza na John Bocco, kwanza ni kujaribu kutumia mipira ya juu, kwa sababu John Bocco ana hiyo culture ya kufanya mambo hayo, lakini John Bocco pia ni mchezaji ambaye kwenye pale ambapo timu inapoteza mpira weakness yake ni mchezaji ambaye anajitoa kuweza kukaba, ni tofauti na kina Chama. Kwa hiyo alihitaji kuongeza nguvu kwenye kukaba, maana kitu ambacho Simba anakikosa ni pale ambapo wanapoteza mpira. Lakini utawapongeza Ahly namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye mchezo. Kuna wachezaji ambao experience yao ni kubwa, mtu kama Pista ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa, lakini Al Mahmud ni mchezaji ambaye amekwenda kuifaidisha Ahly kwa kuwafungia goli moja. Kwa hiyo nadhani hiki ndicho ambacho kilikuwa kinatarajiwa kutokea, kwa maana ni mechi ambayo ilikuwa inamtaka mshindi mmoja na ameweza kupita Ahly. Kwa hiyo nadhani Simba sasa wana wakati mwingine wa kujiuliza, kwa sababu wanarudi kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Madhaifu ambayo kocha ameyaona nadhani anakwenda kuyafanyia kazi uwanjani, uwanja wa mazoezi, ili kujaribu kuyapunguza kama inawezekana, ili asije kumletea shida pale ambapo ataanza kwenye michuano ya kimataifa.
Performance ya Simba kiujumla, mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam na leo wametimilisha pale Cairo. Performance ya Simba unaizungumziaje? Ni kama Simba ina improvement yoyote?
Nadhani kwanza tuwapongeze wachezaji kama ambavyo nimekuambia, kwa sababu utofauti wa Simba ni pale ambapo inakuja michuano ya kimataifa. Nadhani ukiangalia hata performance ni kuna utofauti mkubwa, si ambavyo tumewazoea kwenye ligi. Kwa hiyo tunampongeza pia Robertinho namna ambavyo anazi approach mechi za kimataifa, kwa sababu ni aina ya kocha ambaye walikuwepo naye msimu uliopita na tuliona akijaribu kufanya kile ambacho kilikuja kumletea manufaa, kwa maana ya kufika ile hatua ya robo finali. Unaona hata leo Simba amejaribu kuwaheshimu Ahly na wakaweza kuwanyamazisha mashabiki wa Ahly. Si kawaida timu kama Ahly tena wakiwa nyumbani wanatokea nyuma kwa maana ya kufunga. Ni vitu ambavyo haviji ovyo ovyo, ni namna ambavyo tu Simba walikuwa na ubora mkubwa leo kwenye kila eneo. Kila mchezaji amejaribu kutimiza wajibu wake uwanjani na ndio maana mechi imeisha hivi. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote tuwapongeze wachezaji, lakini kutokana na matokeo si hayako upande wao, ni jambo ambalo wametolewa kwa kanuni. Kwa hiyo wana wakati mwingine wa kujipanga, kuangalia namna gani ambavyo litakavyokuja swala la michuano ya kimataifa wanaweza kuingia.
Tumeshuhudia michezo minne, takriban minne iliyopita, Simba Sports Club anashindwa kupata clean sheet. Wanakuwa wanaruhusu sana magoli, na interview ya mwisho ulisema ya kwamba Simba anakwenda kupata goli la ugenini, lakini ni namna gani anavyokwenda kuzuia. Siku ya leo Simba amepata goli la ugenini mara ya kwanza, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini wakakosea, wakaruhusu goli kusawazisha. Nini kifanyike kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Hawapati clean sheet, wanaruhusu magoli.
Ya, nadhani nilisema vizuri hata kwenye mechi ya kwanza nikwambia Simba anaweza akapata magoli mawili, lakini itategemea namna gani ambapo atadipendi kwenye kuzuia. Hata kwenye mechi ya leo nilikwambia wanapata goli moja, lakini namna gani ambapo atazuia. Kitu ambacho Simba wanakikosa ni pale ambapo hawana mpira, ni wachezaji ambao mapungufu ya wachezaji wa Simba ndio yanafanya matokeo kwa maana kuruhusu goli kwenye kila mechi. Nilisema nadhani ni wakati wa sasa Robertinho kuangalia namna gani ambapo anaweza kwenda na viungo wote watatu kwa maana ya Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru, kwa sababu tayari atakuwa ametengeneza uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda. Unavyokuwa na wale wachezaji watatu unampa nafasi ya Fabrice Ngoma kufanya kile ambacho tunamuona anaweza kukifanya. Nadhani kwenye mechi hizi mbili zote ameweza kufanya vizuri zaidi na namna ambavyo tumemzoea. Kwa hiyo wakati ambapo timu inashambulia tumezoea Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe wanapanda kwenda kuongeza mashambulizi kwa maana idadi kubwa ya wachezaji. Kama una viungo watatu maana yake nyuma unakuwa umebaki na watu wanne ambaye ni Che Malone pamoja na Enoch Mnonga, alafu una Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Lakini kama utawaruhusu sasa viungo kwenda kuongeza nguvu kwenye lile eneo la mwisho, una Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ambao utawapa nafasi ya kubaki. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa kuangalia mfumo ambao utamfaa zaidi kwenye kila mechi, kwa sababu wastani na high level ya Simba si mzuri kwa kuwa anaruhusu magoli kwenye kila mechi. Lakini kitu ambacho pia wanakikosa, hawana huyo kiungo namba 6 ambaye anaweza kukaba eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo utamhitaji mchezaji wa aina hiyo, lakini bado hawana. Walimsajili Fabrice Ngoma kama mchezaji wa hiyo nafasi, lakini kitu ambacho anakikosa ni kutokuwa na huo uthubutu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni wakati ambao sasa Simba wanatakiwa kuangalia namna gani ambapo wanatengeneza mfumo ambao utawafavor zaidi kwenye kujilinda, lakini kutengeneza nafasi. Dirisha bado halijafunguliwa, kwa maana unaweza ukasajili mchezaji mwingine, lakini kutokana wanakosa dirisha bado halijafunguliwa, wanaweza kwenda na huo mfumo. Lakini nikajaribu pia kutoa ushauri wa kuangalia namna kumbadilisha nafasi Che Malone, kwa sababu ni tabia zake, namna ambavyo anamtazama ni huyo mchezaji ambaye ana kile kitu ambacho ni kama kinakuwa na kiungo namba 6, ananusa hatari kwa wakati, lakini pia anatembea kwa maana ya kujaribu kupandisha mashambulizi. Kwa hiyo kama ataangalia mfumo wa kwenda na viungo watatu, lakini kama ataona ufai ni kumbadilisha Che Malone, kumchezesha kama defensive midfielder namba 6, alafu nyuma anabaki na Enoch Inonga pamoja na Kennedy Juma.
Performance ya Onana, anakuwa anapoteza mipira mingi sana. Unamzungumziaje Onana?
Nadhani ni wakati ambao anaupitia kwa sasa, ukimwangalia mchezaji ni kama ana pressure pale ambapo anapata mpira anakosa ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo kocha ameliona hilo, lakini ataenda kulifanyia zaidi kazi, kwa maana ya uwanja wa mazoezi. Ni kitu ambacho unavyofanya sababu utegemei kuona yale makosa, lakini yanatokea kutokana ni kuwa mchezaji mwenyewe namna ambavyo atakuwa anajituma uwanjani. Kwa hiyo ile pressure ambayo alikuja nayo kwa kupewa nafasi kubwa, kwa maana ya matarajio ambayo labda anaweza kuisaidia Simba sana, ndicho ambacho kitu kina mkosi kwa hivi sasa. Umwangalia hata Young Africans wana Skudu, ni mchezaji ambaye alikuja kwa matarajio makubwa kwa maana ya kuja kuisaidia Young Africans, lakini ni kitu ambacho kwa sasa anakikosa. Augustine Hokula, mchezaji ambaye msimu uliopita alipewa nafasi kubwa ya kuja kuisaidia timu, lakini alishindwa kuendana na hiyo quality kutokana na ile pressure ambayo wanaipata nje ya uwanja pale ambapo wanakuwa wanasajiliwa, wanakuwa na matarajio, wanawekewa matarajio makubwa sana kutoka kwa mashabiki, lakini na uongozi, kitu ambacho kinakuja kuwafanya wawe na pressure ama kuto kujiamini pale ambapo wanapata mpira, kwa sababu unavyokuwekewa hiyo pressure manake utahitaji kufanya vizuri. Sasa kuna wakati unajitahidi kufanya vizuri, unajikuta ndivyo ambavyo unaharibu. Kwa hiyo nadhani ni makosa ambayo bado anayo Onana na kocha ataendelea kuyafanyia kazi uwanja wa mazoezi.
Pacha ya Henock Inonga, Che Malone Fondoh siku ya leo imefanya kazi yake ile inayostahili.
Wamejaribu kuwazuia Ahly wasiweze kuwadhuru kwa maana ya kuruhusu magoli, lakini wamejitahidi kwa kadri ambavyo waliweza, kwa sababu timu inatakiwa izuie kwa shepu ya timu nzima, na ndio maana Unajikuta timu inakuwa ina mwendelezo mzuri wa kushinda pamoja na kujilinda. Kwa hiyo kama utawapongeza kina Che Malone, wameruhusu goli. Nadhani timu haitaki kuruhusu goli, kwa hiyo wameruhusu goli, lakini wamecheza kwa kadri ya uwezo ambao waliweza. Yote kwa yote wameweza kuruhusu goli na ni jambo ambalo linahusisha timu nzima. Kwa hiyo nadhani wakiendelea kuunda safu nzuri itakuja kuwaletea manufaa baadaye, kwa sababu siku zote kitu kinatengenezwa kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo nadhani ni wachezaji ambao experience yao ni kubwa, kwa maana ya Che Malone pamoja na Enoch Inonga ni wachezaji wakubwa na wamezoea haya kucheza haya mashindano. Kwa hiyo huu wakati ambao timu inaupitia unatakiwa kuupitia kwa sababu ndivyo ambavyo mpira unataka.
Kwa namna ambavyo Simba amecheza siku hii ya leo na mechi ya kwanza, anakwenda kwenye Champions League. Nini arekebishe kuelekea na michuano hii ya Champions League?
Mimi nadhani ni kuangalia namna gani ambavyo atakuwa na mfumo ambao utampa uwiano mzuri wa kushambulia na kujilinda. Kwa maana nafasi wanazitengeneza ndio, lakini namna gani ambavyo wanajaribu kuilinda defense yao ili isiweze kuruhusu magoli ndicho kitu ambacho wanakikosa. Lakini ukiangalia timu nzima wanajaribu kufanya vizuri na kutimiza majukumu yao. Nimeona baadhi ya mashabiki wakilaumu Shomari na Hussein, Mohamed Hussein kuanza, lakini niambie ukimtoa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ukawapa nafasi kina Israel Patrick Mwenda pamoja na Duchu, kama atafanya tofauti na matarajio ya mashabiki, manake kocha ataendelea kulaumiwa. Kwa hiyo lawama zipo ili watu waendelee kulaumiwa, na naamini kuwa Robertinho mwenyewe hapendi kufungwa. Hakuna kocha ambaye anataka kuweka kibarua chake kwenye moto, lakini inatokea kwa sababu ya misingi ya mpira, namna ambavyo mpira unataka. Ili uweze kushinda inatakiwa uwe na kikosi bora, utengeneze nafasi na ujaribu kuzitumia. Wanafanya hivyo mara kadhaa, lakini namna ambavyo wanakuja pale ambapo wanashambuliwa ndicho kitu ambacho wanakikosa.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.